Well, nikukaribishe tu kwenye channel yako pendwa sana sana sana, na leo nimekuletea zile zawadi ambazo unaweza ukampa mpenzi wako wa kike. Yes, zawadi ambazo atazifurahia sana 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 kwenye siku ya wapendanao ama siku ya Valentine's Day. Sio kila siku tunatoa vyakula vyakula tu, hapana. Kuna aina ya zawadi ambayo unaweza ukampa mtu akakukumbuka, akakufurahia kila siku, akikumbuka jinsi gani ambavyo unamjali, kwa sababu zawadi ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba unajali na unatambua uwepo wa huyo mtu, ndio maana unafaa unaona kumpatia zawadi. Sasa nyinyi wapenzi ambao mnapendana sana, especially wakaka, leo nimekuletea vitu ambavyo unaweza ukampa mpenzi wako, mdada wako hapo, mami wako, kwa ajili ya siku hiyo ya wapendanao ama Valentine's Day ambayo itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili. Sasa basi tunaanza na idea hii hapa. Kama mpenzi wako anapenda urembo, kwamba anapenda accessories tofauti tofauti, unaweza ukampa cheni, lakini cheni hiyo isiwe peke yake, iendane na mazingira ya Valentine. Unaweza ukampelekea na maua kidogo ya rose, yakaweza kufanya zawadi yako izidi kuonekana na maana. Sio tu maua bila kitu ambacho anakipenda. Sasa hapa nakuletea list pia ya vitu ambavyo unaweza ukampelekea. Unaweza ukampelekea pajamas, unaweza ukampelekea chupi na sidiria, unaweza ukampelekea vitu vya ndani, ukampelekea miwani anazopendelea, perfume, vioo. Unajua watoto wa kike wanapenda vitu vya design gani. Kwa hiyo ni wewe mkaka kujiongeza, na video hii ni maalum kwa ajili yako wewe ambaye unatarajia kumzawadia mpenzi wako kitu amazing. Ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Okay, na usiache kusubscribe na kulike. Sasa basi, kwenye zawadi hizo jamani, kuna aina za zawadi ambazo wewe mwenyewe ukitoa kulingana na uwezo wako, unaona kabisa mpenzi wangu atanielewa na atazidi kuonyesha mapenzi kwangu. Unaona package hiyo? Yes, ina pochi, ina chupa ya maji, ina saa. Kwa upande wa yale mambo yetu yale ya kujiweka vizuri ukiwa ndani, ukiwa chumbani kwako, unaweza ukampelekea chupi amazing, ukampelekea mishumaa mizuri, lipstick, perfume, mataulo, vikoti vile vya kuvaa ndani, unajua miwani ambazo utazitumia pia, na maua pia usisahau, kwa sababu Valentine bila maua inanoga ndio, lakini maua na yenyewe yanaongeza uhalisia wa siku hiyo ya Valentine, kwa sababu siku hizi wadada wameongeza mapenzi sana kwenye maua. Sasa unaweza ukampelekea vitu kama hivi hapo. Haijalishi mdada awe mwembamba au awe mnene, wewe ndio unajua mpenzi wako, mtafutie size ambayo inafiti vizuri. Lakini pia sio tu midoli, kwa sababu midoli tumeizoea sana na maua tumeyazoea sana. Ongeza na viji chocolate pale, na sio tu chocolate, ongeza na kitu ambacho kitafanya kidumu kama vile hereni, cheni, pete ambazo anaweza akavaa. Sasa pia watu wengine mnatakiwa mjiongeze mbali zaidi. Wapenzi wenu wanapenda urembo sana, wapelekeni poda, wapelekeni skin care hizi, wapelekeni viperfume perfume. Unajua mpenzi wako anapenda nini kwenye masuala ya urembo. Pia mpelekee zawadi kama hii hapa. Hivi ni vikombe ambavyo vinaonyesha mdada na mkaka kama vile wameshikana. Kwa hiyo akinywa chai atakuwa anakukumbuka wewe hapo. Haya, idea nyingine ya zawadi ni hizi. Kuna saa, kuna lipsticks, kuna vifaa vya kuwekea urembo wake, yani zile accessories box. Kuna maua ya rose yale ambayo hayanyauki. Haya ni maua fulani hivi yanakaa miaka mingi hayanyauki. Kuna saa za mkononi, kuna hereni, kuna vipochi, kuna vitu vya mbalimbali ambavyo ni vya urembo. Hivi vyote utaangalia kutokana na matumizi ya mpenzi wako, anapendelea nini, ndio utavichagua na utaviweka kwenye box au kwenye package nzuri kabisa na ujumbe mfupi ukionyesha jinsi gani unampenda mai wako. Sasa hizi ni aina tofauti tofauti na za zawadi, aina ya ufungaji wa zawadi ambazo unaweza ukapeleka. Unaweza ukapeleka kibox hicho kina perfume, kina mdoli, kina sabuni za kuogea, kina chocolate, kina pipi, unajua kina pads. Idea ni nyingi sana ambazo wewe utaweza ukapeleka. Au kama hiyo hapo ina kikombe tena, ina mdoli ambaye amejaa love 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 love, ina lipstick, ina maua ya rose, ina zile vya kuvaa kichwani, unajua eh? Yes, unaweza ukampelekea glasi au vyombo vya nyumbani, unaweza ukampelekea chupa za maji, makava ya simu, mishumaa, za kuwekea funguo, hereni, cheni, viatu. Unajua zawadi ni nyingi sana. Ni wewe tu mubaba ujiongeze. Sio siku inapita kimya, wewe husemi neno lolote, hata ujumbe mzuri wa mapenzi humwambii, humfanyii vitu ambavyo vinamfanya ajione special kila siku na ajione ana nafasi kubwa kwenye maisha yako na moyo wako. Okay, naendelea kukuonyesha aina nyingine ya zawadi. Hapa kuna ile shower gel, kuna Dove sabuni ya kawaida, kuna Dove manukato, unajua eh? Midoli tena again, maana midoli, maua ndio vitu vikubwa ambavyo vitatawala hiyo siku. Lakini wewe ifanye kuwa ya tofauti. Sawa, mpelekee mdoli, lakini mpelekee na perfume anaipenda, mpelekee na cheni anaipenda, mpelekee na pesa, mpelekee na saa. Yaani ukiona kitu hichi siwezi kukifanya, basi ujue bado hujampenda sana mpenzi wako. Kwa hiyo jiongeze kutokana na zawadi ambazo nakuwekea hapa. Ni nyingi sana, unaweza ukapiga picha, ukasave, ukaanza kutafuta kidogo kidogo kabla siku hii haijafika. Umeona mambo ya skin care hayo, mambo ya perfume, mambo ya body lotion, mambo ya lipstick. Unaona, unampelekea vibanio vya nywele, unampelekea chupa ya maji akiwa kazini anakunywa maji, au akiwa kwenye biashara zake anakunywa maji, anakukumbuka anasema hii chupa bwana nililetewa na mpenzi wangu anayenipenda. Mtu akimuuliza anasema nililetewa zawadi na babe, nililetewa zawadi na my love. Unajua eh? Yes, kwa hiyo vitu ni vingi, ila wewe msome mpenzi wako anapendelea vitu vya aina gani, na wewe uende humo humo kwenye siku ya Valentine, viboreshe tu kwa package nzuri ya Valentine, yeye ajisikie vizuri. Unaweza kumpelekea rangi za kucha. Umeona rangi za kucha hizo? Yes, kwa hiyo zawadi ni nyingi kama tulivyokubaliana, mpelekee wallet, mpelekee magauni, mpelekee viatu, mpelekee chupi, mpelekee chocolate. Yaani cheni, hereni, hivyo ni vitu ambavyo vyote unaweza ukapeleka na vikapokelewa vizuri na mtu akajisikia raha na amani kwamba umetengeneza siku yake. Sasa basi, naomba uniambie hapo chini idea gani au wewe ukiletewa zawadi gani unajisikia vizuri, na pia usiache kusubscribe, kucomment na kulike.